Ukiviangalia kwa namna moja ama nyingine lazima uweze kuvitafakari zaidi na zaidi, lakini naamini
Kesi ya kwanza hii mbichi kwa chama cha wacheza soka nchini Tanzania Siptanza, kwanza kufuatilia ni nini ambacho kinaendelea.
kabisa kabisa kabisa. Na wakati nazungumza na mwanasheria wa Coast pia, yeye tu ile katika namna tu ya zile dondoo za nyuma ya pazia anakuambia wao wapo katika nafasi nzuri sana ya kushinda
Coast hawa.
Wako katika nafasi nzuri ya kushinda. Sasa tumsikilize kwanza Abbas El Sabri, afisa habari wa Coastal Union, alafu tutaendelea kulichakata hiyo.
Hizo taarifa na sisi tumeziona mitandaoni na mitandao mengi sana, mambo tu ya kuchekesha, kufurahisha, kuingia hivyo. Sisi tumeziona hizo taarifa katika mitandaoni, lakini ukweli ni Lameck Lawi Coastal Union na bado ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na bado kudumu ndani ya klabu Coastal Union.
Lakini Simba kupitia afisa kabisa kwamba wamsaini mkataba wa miaka 3 na wameshamalizana nanyi wagosi wa kaya, kwa maana upande wa klabu na upande wa Walawi mwenyewe. Sasa iweje unabainisha haya unayazungumza Abbas El Sabri?
Kama amezungumza hivyo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club na afisa habari wa klabu ya Coastal Union anazungumza haya kwamba Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote. Lawi ni mali ya klabu ya Coastal Union. Lameck Lawi ni mchezaji halali na klabu yetu na bado tuna mipango naye mingi na bado ataendelea kuwa ndani ya klabu yetu.
Sasa mwisho wa siku, mbona kama mnamvuruga kijana? Kwa nini msimpe baraka zote Abasi?
Hapana, sisi hatumvurugi Lameck Lawi. Lameck Lawi ilipokuja ofa tulizungumza naye chini kutoka Simba Sports Club, tukamweleza faida yake na hasara yake, tukamweleza manufaa ya kukaa ndani ya klabu na tukamweleza mambo yote. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu na yeye yuko kwenye mikono salama ya wazazi wake, kwa maana ya Coastal Union, anachosikiliza ni Coastal ina. Baadaye tukakaa naye chini tukamwambia kutokana na 1 2 3 4 utaendelea kubaki na klabu ya Coastal Union, utaendelea kuhudumu klabu ya Coastal Union. Na sisi maana yake ni kwamba tunachofanya ni kutengeneza faida pana zaidi kwa maslahi ya klabu yetu pamoja na mchezaji wetu ambaye tunaamini ya kwamba akipita ndani ya Coastal anapita katika mikono salama.
Lakini hii ni kutokana na kwamba mmepata ofa nje ya nchi huko, ndio maana mmeamua kuwakazia Simba Abbas.
Hapana, si hilo. Bado tuna mipango na Lameck Lawi, bado tuna mipango na Lameck Lawi, na ndio maana tumethubutu kusema kwamba tutaendelea kubaki ndani ya klabu yetu, kwa sababu kama ambavyo watu wanafahamu, sisi msimu huu tunashiriki michuano ya CAF na tunahitaji wachezaji ambao wana quality na standard ambayo itatupa ubora ndani ya michuano hiyo. Moja katika huyo ni pamoja. Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo, na lakini wenzetu kiungwana tu, inawezekana hawakuwa na shida na Lameck Lawi kwa sababu tuliwapa utaratibu awali na kabla, kama wanamtaka Lameck Lawi wafuate njia 1 2 3 4. Sasa sijajua ni kitu gani kiliwachelewesha au kitu gani kiliwazubaisha. Kwa hiyo tukahisi labda wenzetu hawana nia, tukaweka tukakaa naye chini mchezaji, tukaweka naye mipango, tukaweka naye malengo na safari inaendelea.
Taarifa za uhakika ambazo ninazo kwamba Simba walikuwa wanaleta pesa kwa mafungu mafungu.
Kwa kifupi ni kwamba tuliwapa taratibu za kufuata na namna ya kufanya kama wanamhitaji. Sasa sijui wao ni nini ambacho kiliwafanya wasifanye vile ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona pengine nia yao hawana nia tena, pengine nia biashara hii. Kwa hiyo na sisi kama club tukakaa na kuamua mengineyo. Kwa hiyo na mwisho wa siku ni kwamba sisi angalia ni maslahi mapana ya mchezaji na maslahi mapana ya klabu. Kwa baada ya kupima vitu vyote tukaona hapana, tukae naye chini kijana wetu, tuendelee kubaki naye.
Bana, hawa ni wana Mangush Coastal Union wakisisitiza, nimemwelewa akiwa anajiamini kabisa kwamba Simba huenda wametumia mlango wa nyuma kumkwapua, tumia neno kumkwapua Lameck Lawi.
Umemwelewa Abbas? Umemsikiliza vizuri Winga? Unajua maneno kabisa kabisa, amesisitiza na ukianukuu maneno ya Abbas El Sabri anakuambia siku hizi mitandaoni kuna mambo mengi sana, wakati mwingine kuna mambo ya kufurahisha, kuchekesha.
Anasisitiza kwamba ni mali ya Coastal Union.
Kwa hiyo ndio dunia sasa ilivyo. Hizo taarifa hata sisi ndio tunaziona mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union na ni mchezaji halali wa Coastal Union. Mimi kama afisa habari Union nasema Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote.
ni mali ya Coastal Union na bado tuna mipango naye. Ilipokuja ofa tuliwapa taratibu za kufuata na namna ya kufanya kama wanamhitaji. Sasa sijui nini kimewafanya wasifanye vile sisi tunataka. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona pengine hawana nia tena, tukakaa na kuamua mengine. Nasri, naomba neno moja baada ya maneno ya Abbas El Sabri.
Makubaliano haya kwenye makubaliano mwenye nguvu ni mwenye mali, yeye ndo anakuwa na uwezo labda kukupa favor zaidi kama ikitokea labda kuna sehemu umedelay ama akaamua kusimamia makubaliano nayo awali.
Yeah. Kabisa.
Kinachoonekana ni kwamba pande zote mbili zilishakubaliana kwenye malipo na kila kitu, kulikuwa hakuna tena shaka. Wote wawili wali meet agreement kwamba hii deal tutaenda kuikamilisha hivi na kiasi cha pesa ambacho itaenda kukamilisha hii deal ni hichi, lakini kuna time ambayo inatakiwa isivuke, hii deal inatakiwa iwe ishakamilika.
Yeah.
Sasa option ambayo wameamua kuichukua Coast inawezekana, na ndio halisia ambavyo wanaonekana kwa maneno yao, ni kwamba ule muda ambao walikubaliana na Simba kwamba ndani ya muda huu mnatakiwa muwe mshaimaliza hii deal, Simba wakatoka nje ya huo muda. Na Coast baada ya kuona huo muda umepitilizwa na kwa ajili wao ndio wenye mali na makubaliano hayo ndio waliojiweka, wakaona kwamba hii deal ishakufa, na kiuhalisia wao ndio ambao wanabaki kuwa na nguvu kwa ajili walishawaambia kwamba ndani ya kipindi hichi malizeni hii deal, msipomaliza manake mtakuwa mmeshindwa kuikamilisha hii deal na sisi tutaangalia options zingine. Sasa Simba wameshindwa kumaliza hiyo deal kwa kipindi ambacho Coast walikubaliana nao. Sasa baada ya hicho kipindi kupita, Coast wakaamua sasa waangalie mazingira mengine, labda kuendelea kubaki na mchezaji wao wenyewe ama waangalie option nyingine. Unajua kwenye football na kwenye hizi taasisi muda ni kitu muhimu sana. Hii ni biashara na ni biashara ambayo ni ngumu sana. Kila taasisi yani wao wenyewe ina taratibu zao na wanajua jinsi ambavyo watacheza na huu muda.
Ina taratibu zake. Yeah.
Unajua ni hatari sana kama mlishajipangia ndani ya muda fulani, kama huyu mchezaji tunamuuza basi tuwe tushamuuza, tunatakiwa tupate hiyo hela then tuangalie replacement, hiyo hela tunaitumiaje na sisi sokoni. Lakini kama mnakuwa hammeet zile agreement ambazo mmekubaliana nazo, inakuwa ni rahisi sana kuanza kutoana kwenye reli. Kwa hiyo kwa nilivyosikiliza huu upande wa Coast, nilichokielewa ni hicho kwamba deal kwamba ndani ya muda fulani liwe lishakamilika, lakini Simba akashindwa kumaliza hilo deal ndani ya huo muda. Coast wakaamua kutumia hicho kipengele kwamba mmeshindwa kukamilisha deal ndani ya huo muda tulokubaliana, basi deal imekufa na sisi tutaangalia utaratibu mwingine
Na hata pia ukienda mbali zaidi, wakati tunaendelea kudodosa dodosa, kiufupi ni kwamba Simba alikuwa anaingiza pesa pia kimafungu mafungu katika uhamisho huu wa mujibu wa Basi anakuambia kuingiza pesa kimafungu mafungu sio issue. Issue, je, tuko ndani ya muda? Tuko ndani ya makubaliano?
tulokubaliana.
Hiyo ndio issue ambayo bila shaka inaendelea kuchukua nafasi. Bila shaka timu naye anataka achagize hapo kuhusiana na haya ambayo yameibuka na kuchukua nafasi, si wakibainisha kabisa wamepiga miaka mitatu kijana wao na wamemalizana na Coastal Union, na hayo ni wakati wanamtambulisha Ahmed Ally aliyezungumza hayo. Baadaye Abbas El Sabri kuthibitisha kwamba hawatambui utambulisho huo, lakini ukifuatilia kwenye peji ya Instagram ya semaji la Kafu anakuambia Lawi ni mali yetu. Patamu hapo wewe.
Nafikiri labda tu kuna issue ya miscommunication na kujiaminisha kwamba kitu wewe umekimiliki ila hali bado hakijaingia kwenye mikono yako, kwa sababu.
Yeah.